Mtazamaji wa Bongo5, tuko maeneo fulani hivi ya Temeke na tumekutana na Pierre Konki Liquid. Chii!
Konki Fire, Konki Liquid, mzee wa liquid, hatari fire, atabaki kuwa juu. Bongo 5 itabaki kuwa juu sana, hakuna kama Bongo 5.
Okay, Pierre, umepata madili mengi sana kwa sasa hivi na chanzo haswa ni pombe.
Yeah.
Ulitegemea kuja kupata mafanikio haya kupitia pombe?
Usiseme pombe, unajua ukisema pombe, pombe unajua ni gongo. Usiseme pombe, ni kinywaji.
Kinywaji cha?
Kinywaji cha bia. Ukisema pombe, pombe ni gongo na gongo inalevya.
Na hairuhusiwi.
Na hairuhusiwi. Sasa ukiniambia mimi nakunywa pombe unaharibu. Unaharibu brandi.
Okay, kupitia hiki kinywaji cha pombe, si ndio? Au nimekosea Kinywaji cha bia kimeweza kukupa madili mengi sana mpaka sasa hivi.
Kinywaji cha bia. Mpaka naitwa balozi.
Balozi. Mamilo?
Jamaa, mimi nakuwa balozi leo jamani.
Okay.
Yaani gambe limenipa balozi.
Hebu lishike kwanza gambe.
Ah, mama, nakufa leo. Ni la tupu. Nimekuwa balozi wa Mamilo. Jamaa, Bongo 5 itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Soke? Yeah.
Yes.
Yes, right.
Okay. Ulitegemea vitu kama hivi mwanzoni kabisa wakati unaanza kupiga gambe?
Mimi sijategemea. Mimi bwana ni mtu wa kula gambe na kufurahi. Sasa mpaka leo nimekutana na Mamilo. Ni furaha yangu, na mimi sipendi kuwauzi kila mtu. Napenda kuwachekesha. Napenda kufurahisha kila mtu na kila mtu afurahi. Ndio maana nikaitwa Konki Liquid na sijapata kashfa yote mbaya. Yeah, of course. Yeah, of course. Hata
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Safari yako ya Kenya walikualika kwa ajili ya kwenda kufanya mambo ya burudani, kufurahisha watu. Mimi nataka kujua kitu ambacho ulikuwa unakifanya haswa ni nini? Kunywa au ni nini?
Yani kule nimeitwa kwa ajili niwape burudani. Kama burudani ambazo nilizokuwa nazifanya liquid za kucheza mziki na kila kitu. Kwa hiyo ndio walichokuwa nataka kujua hicho, waone furaha yangu na burudani yangu. Kwa hiyo nimeenda kule nikawa nacheza mziki na kila kitu, nikiimba na kucheza. Yani Konki Fire, Konki Fire, Konki Fire. Wakawa wamefurahi Wakenya wote. Ati nini? Ramba lolo. Kenya ndio msemo yao hiyo. Ati nini? Ramba lolo.
Kwa hiyo hujachukua msemo wote kutoka Kenya kuja nao Bongo?
Msemo ati nini? Lamba lolo. Kwa hiyo mtafute Mkenya yoyote amuulize mambo ya lamba lolo maana yake ni nini. Kwa hiyo usije ukafurahi. Bongo 5 iko juu.
Kwa kweli. Bana Liquid Pierre.
Pierre Kumbo tajiri.
Safari ya kwanza tumeanza ya kutoka tumeanza Kenya. Inayofuata sasa hivi ni Texas Marekani.
Yeah.
Ndio. Na of course lugha ni kuwaga ni mtihani kidogo kwa Tanzania, sijajua kwa wewe inakuwaje.
Lugha ya nini?
Lugha ya kuongea, unafika Texas hawajui Kiswahili kule.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani usiweze ukaenda Singida ukasema eti mimi nitajuaje kuna watu kule watu Singida wanaongea Kisingida, nitajuaje Kisingida? Hakuna kitu kama hicho. Utajua watu wote wanaongea Kiswahili. Ukienda Iringa watu wanaongea hapana. Utakuta wanaongea Kiswahili vile vile. Kwa hivyo nakwambia kule kuna Waswahili. Unafikiri kuna Wamarekani watupu? Utajua utaongea nao Kiswahili.
Safari zimeanza sasa hivi za Pierre, labda kwa sababu ulianza kwa ajili ya kinywaji cha gambe ndo kakupa madili mengi. Una mpango wa kufungua labda kampuni yako ya gambe? Itaitwa Pierre, sio itaitwaje kwanza?
Mimi sifungui kampuni ya gambe. Mimi nafungua furniture. Nazidi kuboresha furniture zangu. Yeah. Furniture zio kwa wingi sana. Naandika Konki Liquid, Konki Pierre Furniture.
Furniture ziwe kwa wingi sana. Nadhani hata wewe Bongo5 mtakuja pale, mtakuja siku moja, mtakagua, utaona. Alisema na imekuwa kweli. Ngoja nirudi Texas. Mambo yatakaa sawa. Mambo yatakaa kileleni. Bongo5.
Sawa. Kwa upande labda nizungumzie kidogo kwa upande wa serikali. Serikali labda haijakupigia pigia simu, Bwana Pierre, labda bwana, mambo ya kulewa sana haya, watoto wadogo, vipi unahamasishaje? Hii vipi umeipata?
Siwezi nikapigiwa simu na serikali kwamba mimi nalewa. Wenyewe wanaona kwamba mimi sio mlevi. Mimi ni mnywaji. Umeona? Na sihamasishi vibaya. Unajua wewe unakunywa unaanza kuongea lugha tofauti tofauti. Ipende nchi yako. Kwa sababu wewe umezaliwa hapa. Hivi mama yako amesema kuzaa, kwa nini usimpende? Ndio hivyo mzazi wako sasa ndio kama nchi yako. Sasa usipende kuidhalilisha nchi yako. Nchi yako ndio inakutunza na wewe ndio uko hapa. Unataka kuongea nini kuhusu nchi yako? Ongea mambo mazuri matamu.
Usitangaze vizuri.
Hata wageni wazidi kuja hapa, watuletee hela kwa wingi. Yeah, of course.
Okay. Mara ya kwanza uliongea kwamba wewe mwanamke wako ni liquid. Sasa hivi washaanza kupata mipesa mingi. Hautamani kupata mama?
Mimi bana biashara leo kwanza bado bana, mimi nakula gambe kwanza labda unataka chai au? Au unataka kuoga? Sasa nisikilize. Akija fresh na nini poa.
Kama Wema Sepetu alikununulia saa, labda hujaona dalili zozote za kuimbisha.
Sijui inawezekana akawa huwezi kujua. Maana ashaanza kuniingia kwenye saa na nini, ananionga. Rafiki yangu nampenda Wema. Bado tuna mazungumzo hapa na pale, lakini bado.
Lakini wewe target yako nini kwa Wema?
Mimi napenda tuwe tushirikiane katika mazungumzo, ya ndo target yangu. Kwa sababu yeye yuko mbele zaidi kuliko mimi, aniongoze nipite njia hii, nipite hii, nipite njia hii. Yeah.
Unazitumia sana nyimbo za WCB. Sasa ulianza na ngoma ile ya Paranawe.
Nazipenda kwa sababu zinapigwa katika midundo ambayo mimi hata nikila gambe langu huwa najisikia raha, yani huwa mpaka mzuka unapanda, yani mpaka nashuka chini, napanda juu. Wakati hapa nishakula vitu vyangu.
Sawa. Okay, plani zako ni nini sasa hivi Bwana Pierre? Tukiacha na safari ya Texas ambayo inakaribia kuja, safari nyingine imetokea Kenya. Plani zako sasa hivi tukiacha hizi ni nini?
Plani zangu mimi kuwa niwe katika maendeleo. Mungu, namuomba Mungu anijalie, anisaidie, nikae katika mstari, niwe katika maendeleo mazuri. Yeah, ndio plani zangu.
Watu waga wakiwa wanakuwa wanatafuta mafanikio ya maisha, waga wanafikiria mimi nataka niwe mtu fulani. Wewe ulikuwa unatakaga kuwa nani?
Mimi sitaki kuwa nani wala nani, nikae na familia yangu vizuri, na nyumba yangu nzuri, na gari yangu nzuri, na kazi yangu nzuri, basi nijenge nchi yangu ya Tanzania. Sitaki kuwa nani wala nani. Yeah. Anavyoongea Mkubwa Fella ni sawa sawa, kwa sababu mimi mambo haya sianza leo, nilikuwa nacheza mziki wa dance toka siku nyingi. Ni mtu yani wa kufurahi siku zote. Nacheza mziki Twanga Pepeta, nacheza nini, umeona? Siku nyingi toka original Twanga Pepeta ile yenyewe. Mimi nacheza na mpaka napanda juu ya meza na yeye ndio staili zangu. Mwanzo mwisho. Kwa hiyo anavyosema Mkubwa Fella ni sawa sawa. Sijaanza leo. Ndio maana mpaka kufika mpaka kiwango kama hiki yeye ashangai.
Lakini hivi vitu vyote ulikuwa unawezaje kufanyia kazi, kazi yako useremala ya furniture, ndio, lakini pia na haya mambo ya starehe.
Na mimi nikishaanza kazi zangu za ufundi na nini na nini, nishauza hata japo kidogo, nimepata hata 50,000 yangu, naenda sehemu nikapumzika, nikasema nitatumia hata 10,000 na nini fresh. Sasa si unaona mpaka leo mambo yamekuwa hivi. Sasa kumbe. Na chemchem kidogo.
Okay, tumalizie basi na kitu kimoja hapa.
Tumalizie. Bongo5 itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Chi! Jamaa, usiache kuangalia Bongo5, Konki Fire, Konki Liquid. Iyo! Everybody say yeah! Mama! Nakufa leo, Bongo5 itabaki mawinguni. Ina iyo.
Hiyo.
Hiyo inapaa.